Heavenly Breath TV, welcome home.
Fighting a battle. And if we fight a battle without a captain, and if somebody makes himself a captain and God has not given him the work, we are not going to win. As a king, Ahab angesema ya kwamba nimezoea. Bwana Yesu asifiwe. Nimezoea kwenda vitani and I have prepared an army that can fight these men and defeat them. Lakini sikia, hata yeye alikuwa amepoteza nini? Confidence. Kwa sababu imagine wafalme wangapi? 32. And they are coming against one kingdom. Hata wewe kama uko na nguvu gani utajichosha uende, utajichocha uende. So he went before the Lord. Akajua ya kwamba hivi vita mimi siwezi shinda hata nikijichocha. Hata kama niko na watu wangapi. These are 32 kings and every king has an army. So how can I go alone with my own army? Sasa ni lazima angetafuta makusudi ya Mungu kutoka kufuata kupigana hivyo vita. Praise the name of the Lord. Na wakati alienda mbele za Mungu akamuuliza ni akina nani? Ni nani ataenda? Sikiza. Mungu hakumwambia ni wewe. No, many at the times tunaenda mbele za Mungu tunamwambia ni mimi Mungu nitume. Na ni mimi ndiye nataka kwenda. If it is somebody else now, I am not going with them. That is where I was coming. Na hiyo ndio message yenye Mungu amenipatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo inafika mwanadamu amtegemee Mungu peke yake, kama vile Musa alifika mahali na akaambia Mungu, kama uwepo wako utaenda pamoja na sisi, we are not willing to go. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanadamu, sisi watu siku hizi tunajichocha. Eh? I am anointed. Hata mimi nimepakwa. So I can go and fight and win. Haujauliza Mungu, niko na watu wengi hapa. Mungu ni nani? Niambie sasa ule mtu mwenye ataongoza hivi vita. Yes. Christians have become jack of all trades. Jack of all trades. Bwana Yesu asifiwe. Hatuulizi Mungu. Yaani wewe unaenda mlimani kuomba, mimi naenda mlimani kuomba, ninaambia Mungu nataka kufungua kanisa kubwa yenye italeta mamilioni ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa nani? Hallelujah. Kwa utukufu wa nani? Na si Mungu anasema I will never share my glory with any man. Angalia mfalme anarudi mbele za Mungu anamuuliza by who? Ni nani? Mimi ni mfalme, lakini sijawahi ona mfalme mmoja amekujiwa na wafalme 32. Kwa hivyo mimi nikikujiwa na wafalme 32 na niko peke yangu, sijui mimi nitashinda hivi vita namna gani. So I have to seek the counsel of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So seeking the counsel of the Lord and asking him by who ndio kitu ambacho sasa kinaua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeangalia kanisa penye tumefika, hilo ndilo jambo linatuua kanisa. Kwa sababu, haleluya, niliambiwa ya kwamba there is competition. It is called competition, unhealthy competition and comparison. Comparison and unhealthy competition. Ya kwamba mimi kwa sababu ninasimama hapa nashika microphone, nikiona pastor mwingine ako na kanisa kubwa pale na sijui alianzia wapi, ninaanza kutafuta huo upako wake. How do I look for the anointing? Ni kuenda mlimani na kuomba na kurudi niseme hata mimi nimepakwa na nianze kanisa, and then it will finish years with 2 people, 5 people, 10 people. Miaka 10 bado kanisa halijafikisha watu 20. Why? Because I did not ask God who will go. I saw myself. Bwana Yesu asifiwe. And God does not work with the arm of man. It is man who needs God. Yaani Mungu anatuhitaji kwa sababu we are in the flesh. He cannot come to the earth to work. Of course Mungu hawezi simama ahubiri. Kwa hivyo ananihitaji nifanye nini? Ananihitaji nihubirie watu.
Na anakuhitaji wewe uombe, kwa sababu hata simama hapa kwa madhabahu aombe ama aimbe, hata cheza keyboard. Mungu anatuhitaji, but who needs God more? If we need to go far, na kama tunahitaji Mungu aenende pamoja nasi, we have to learn to ask God by who. And then Mungu akipeana by who, you should be ready to rally behind that man or that person ambaye Mungu ameweka mbele. Bwana Yesu asifiwe. There is a lot of competition in the church in Kenya. Sio kanisa letu, ni kanisa la Kenya. Naongeanga kuhusu Kenya, najua hata watu wanashindangwa kwa nini nasemanga Kenya, because we are in Kenya and we are preaching in Kenya and we need Kenya to preach. Na hata kama tutahubiri kwingine bado tutatoka wapi? Kenya. And we will be Kenyans. And I will always talk about the church in Kenya. Because the church in Kenya is supposed to be somewhere. Kanisa la Kenya linafaa kuwa mahali. Lakini ni nini imesimamisha kanisa la Kenya lisisonge? Kwa sababu if I start a ministry, I start a church, it is mine. And I own people. We own people. Huyu ni mshirika wangu. Hawa ni washirika wangu. Na hata akienda kwingine, kanisa lingine, kama alikuwa anatoa tithe mzuri, lazima atoe tithe wapi? Kwangu. It is not bad. So long as mtu hajahama kabisa aende. It is good to tithe in the church where you belong. By the way, you are supposed to belong somewhere. Bwana Yesu asifiwe. That is why I call this my church. Kwa sababu hata wakati nikiwa huko Kajiado, wanashiriki kanisani. But sijawahi sema hilo ni kanisa langu. I say this is my church. And for you, our information, church, for our information, every sea, the sea that has no outlet is a what? A dead sea. Kama haina outlet ni dead sea. So when people come, we need to have room to release some to go. Sisemi naenda. Najua mtu anaweza sema sasa ameanza kusema ataenda sasa, ndio sababu anaanza kujitetea kwa madhabahu. No, I'm not saying I will go. But everything that has inlet and no outlet, it's what? It's dead. Kwa hivyo, nilikuwa nasema nini? Biblia imeuliza by who? Kila mtu ameambiwa unaenda, ninakutuma, nitakupatia, nitawafanyia, lakini anaenda kwa Mungu anamuuliza by who? Utanituma mimi na nani? Ama ni nani ataenda mbele? Ni nani ataenda mbele yako? Ni nani ataenda mbele zetu? Ni nani atapigana hivi vita? Ni nani ambaye ataenda na apewe ushindi? Because we cannot be commanders, all of us. Tukiwa na commanders wengi kunakuwa na nini? A lot of confusion. Kwa sababu huyu atasema hivi, huyu aseme kinyume. And then utapata the army wenyewe wanafanya nini? Wamepigana, wamemalizana. Kuna wale wanasikia huyu, kuna wale wanasikia yule, kuna wale wanasikia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. So we always have to reach a place where we will ask God by who? Ni nani ataenda mbele zetu? If we do not want to keep on walking round circles and moving round the mountain like vile Waisraeli waliishi Kadesh Barnea, lazima tufike mahali tuseme, umeomba, umesema Mungu nitume na unipatie kanisa, na Mungu hakupatii kanisa. Na anakupatia kanisa kwa nini? Anakuambia kaa hapa, jenga hii kwanza ikue kubwa, watu waongezeke, Nicholas, tujenge cathedral, tujenge stadium ambayo iko na jina Apostolic Pathway Church of Jesus Christ, because there is somebody who had this vision. Bwana Yesu asifiwe. And then after accomplishing the vision, Judah waliambia Reubenites ya kwamba kujeni mtusaidie, na sisi tukimaliza kupigana vita tutafanya nini? Tutawasaidia. So we need, kama vile nilisema, I need you, you need me. Ninakuhitaji, unanihitaji, because nobody can win the battle alone.
Praise the name of the Lord. So now we have to know who has God sent, because the church in Kenya is not growing. The church in Kenya, where we are right now, is a reflection of the church in the whole of Kenya. Na wale watu wenye wanajenga cities in Kenya, I'm sorry to say, ni watu wenye si wa ukweli. We have to come to our senses and understand that. Most of the watu wenye wanaendelea wako na makanisa yanaitwa makanisa na ni makubwa na wanaonekana is like there is something they are doing. They are not true servants of God. The true servants of God wako hapa. Wako hapa. Hapo wenye hawataki kushikana mkono na wengine. I want to start a ministry by the name of Apostolic Pathway, na ninataka kuenda na hiyo ministry peke yangu. Sitaki kuungana na mtu mwingine. Kwa hivyo mshirika wangu akitoka hapa, aende kwa kanisa ingine pale, aende kushiriki, ninasikia hapana, ataibiwa. Why? Pastor, because we have owned people. We have owned people. Ni wetu. And then, na sisi badala ya kwenda kuhubiria watu wenye wako huko nje waokoke waende kanisani, tunaendanga kualika wale already wanaendanga kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na mtu anakuambia mimi naenda kanisa fulani, unamwambia kuje ujaribu kwetu. That is zero rotating. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ameshika samaki wake, we unataka umrudishe kwa maji, urudi tena umshike. And we are not growing as a church. And the church in Kenya is supposed to grow wakati tutakaa chini tukubali. Kuna mtu ameitwa na Mungu na ametumwa na Mungu kwa ajili ya Kenya. Because there has to be an apostle of the nation. Before we get apostles of the territories, kabla tupate apostle wa Eastlands, ni lazima tukue na apostle mmoja wa Kenya. Mtu mmoja mwenye ame stand out in the nation. And if we identify that person and we pray for him, sio tuende kwake. Ukiwa hapo ukuwa unafanya nini? Unamuombea. Kwa sababu Waisraeli wote walikuwa wanaombea kiongozi wao na wanasimama na yeye. Like when we have a president. Hatushindangi tukiombea watu wengine tuseme na fulani ndiye alitakana akuwe president, kwa hivyo wacha tuombee fulani, tusiombee yule mwenye ako kwa kiti. We pray for the leaders who are in the authority. So how are we supposed to pray? Tuambie Mungu, Kenya tumelia sana. We have really cried for the revival. For the revival. And the revival in Kenya will only be brought about by one person who will stand out. Na huyu mtu akisimama, kanisa lote la Kenya likuwe united and they stand with that person. Na huyo mtu mmoja akishapenya, ndio hata makanisa mengine yatapenya. Bwana Yesu asifiwe. Because they are demons of a nation. Kuna mapepo ya taifa, kuna mapepo ya territory, kuna mapepo ya regions, kuna mapepo ya families na villages. Kila mahali kuna mapepo yake. And there must be a principality who will rise for the nation. Ainuke kwa ajili ya taifa. Na huyo mtu atakayeinuka kwa ajili ya taifa, lazima kanisa lote limshike mkono. Na likimshika mkono asimame na asipigwe vita aanguke, ndipo revival itakuja Kenya. Because we are still waiting. And if we are not going to do that, we are going to wait and wait and wait until Jesus comes. Yesu atarudi kama bado tunangojea nini? Revival. Kwa sababu tukichelewa sana Mungu anachukuanga watu wengine anawatumia. Yes. I said, mali kanisa la Uganda limefika, kanisa la Kenya lingekuwa mbele. Because the church in Uganda is far, far much better than us. I have been, yani mi utazama kila mahali wanaendelea aje. Nigeria, South Africa, Uganda, it's Nigeria, South Africa, Ghana, Uganda na Kenya. I don't know the other nation. Kuna nchi ingine hapo, I don't know which one.
Lakini ni hizi five nations, there is another one, sixth one. Hizo ndio zimetabiriwa kuhusu revivals. But Kenya was supposed to be the first. Lakini ukiangalia hizi nchi zingine zote, they have already moved. We are still here. Bwana Yesu asifiwe. And we still say Kenya is a springboard of what? Revival. Lakini we don't ask God who. Ni nani ataenda mbele zetu? Ni nani atapigana hivi vita? Ni nani ataleta hii revival? Whom are we going to rally behind? Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ukisoma katika habari za Daudi, wakati alikuwa akuwe mfalme, Biblia inasema ya kwamba and all men of Israel and Judah came. All men of Israel and Judah came together with one purpose, to make him a king. For information, David was a fighter, but he was not a fighter enough. Kuna watu walikuwa wanajua kupigana kumliko. Kuna watu walikuwa wanajua kupigana kumliko. So now, maybe we are looking for a perfect person. Pengine tunatafuta mtu mwenye ni perfect asimame kwa ajili ya Kenya. Mtu yeyote akisimama, mwingine anainuka anasema, I'm better than him, so I cannot. Kama Waisraeli wangeangalia David na waangalie weaknesses zake, wangesema he is not fit to become the king. Lakini Biblia inasema they all came with one reason, to make David their king. So the question is, who? Even in our church here, who? Praise the name of the Lord. Ni nani? Tunafaa kuuliza Mungu, ni nani wewe Mungu umetuma kwa ajili ya hili kanisa? Ni nani mwenye ataleta uvuvio kwa ajili ya hili kanisa? Pengine ni ule mtu mwenye anaonekana hakuna kitu anafanya. Najua kuna watu wengine wanaonekananga tu, ako tu hapa, anakujanga tu ushirika, anakujanga church, haimbi. Si usher. Hawezi simama hata aseme memory verse. Hana hata memory verse moja kwa akili. Hawezi cheza keyboard. Anakujanga tu kanisa. Lakini Biblia inasema Ahab aliambiwa by the young men. Aliambiwa by who? The young men. Na wakati aliambiwa ni young men, hakujichocha aseme hapana, ninaweza ongozwa aje na young men na mimi ni mfalme? Aliwaita na akawaongelesha, akawaambia nyinyi ndio mtaenda. Na Biblia inasema walitangulia. They did what? They went before him and he followed as a king. How can a king follow the young men? Lakini hata nao wao young men, hakuna mtu mwenye alijiinua tena akasema, kwa sababu mimi ndio nimeenda mbele kupigana badala ya mfalme, I will be the ruler of this nation. Praise the name of the Lord. Again, comparison and unhealthy competition. That is what God is speaking for Kenya. Hiyo ndio Mungu anaongea kuhusu Kenya. And even the church here. Even the church where we are right now. Comparison and unhealthy competition. People competing. People wanting to be called names. People wanting to be known. Eh? Tunataka tujulikane tu. Ujulikane ni mimi nilifanya kitu fulani. Mungu akikupatia message na akwambie usiseme na uombe hicho kitu kifanyike, you're not supposed to speak it out. Nakuja ukijipiga kifua, Mungu alinionyesha na nikaomba. That is why it happened. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah kanisa. You're not supposed to do what? Kama Mungu alisema usiseme, usifanye nini? Daniel aliambiwa, alikuwa anaambiwa hii andika, this one conceal. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa sema hii, lakini hii usiseme. So there are things that we say, there are things that we don't say. And even when they have happened, we are not supposed to speak about them. Kwa sababu ukishaenda ukiambia watu, niliona na nikaombea, umejipatia nini? Utukufu. And God does not share his glory with man. Praise the name of the Lord. Naona masaa imekimbia, nikisimama hapa kawaida masaa hukimbia. Then I want to Conclude by telling us the Church of Jesus Christ, especially the church in Kingston, Apostolic Pathway, and the church in Kenya as a whole. Nataka kusema ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anauliza, anatafuta. Turudi kwake, tumuulize ni nani? Ni nani umeinua kwa ajili ya Kenya? Ni nani ambaye umeinua kwa ajili ya Eastlands? Ni nani ambaye umeinua kwa ajili ya Apostolic Pathway Church of Jesus Christ? Ni nani ambaye umeinua kwa ajili ya fellowship yenye tunafanya mahali fulani? We have to ask God by who? Ni nani atakayeenda mbele zetu? Because if we go without asking God, we are going to fail. Praise the name of the Lord. We'll fail terribly if God does not give us somebody who will go before us. Sisi watu, kama vile watu utazama vile watu wanakaa. Kama vile Samuel na alikuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, alifika kwa nyumba ya Jesse na akaangalia Eliaba akasema, surely he is the one. Huyu ndiye Mungu amepeana akuwe mfalme. Lakini akajaribu kumimina mafuta yakakataa kumwagika. Wakaletwa wengine wote mpaka the David that became a king was forgotten. Maybe there is somebody who is forgotten in Kenya. Maybe there is somebody who is forgotten in Apostolic Pathway. Na huo ndiye mtu mwenye Mungu anasema ni yeye. He is the one, or she is the one who will go before you. Na huyo mtu akichukua nafasi yake, kanisa litaenda mbele. Nchi itainuka. Mambo yatakuwa mazuri. So we need to go to God and ask him by who? Because you have gone around this mountain for too long. Bwana Yesu asifiwe. Nisema I am 10 years already here. 10 years. Na wengine wako 15 I had. But I keep on asking myself, why and how? We have prayed. We have cried. Tumekesha. Eh? Tumeenda milimani. Why is the church not growing? Ndio Mungu akaniambia rudi. You have to know by who. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyu mwenye hatujamtambua? Na ndiye Mungu anataka kumtuma aende mbele zetu so that the ministry may succeed. And then when God tells us by who, we rally behind him. Hata kama ni nani, we rally behind him bila kuuliza huyu ametokea wapi. Where did David come from? David was not in the army. Hallelujah, kanisa. David was not in the army. By the way, hata brother yake alimuuliza, wewe umeacha hao kondoo wachache? Wachache, walikuwa kondoo wachache. So alikuwa amedharauliwa. He was rejected. And I came to understand that David hakuwa mtoto wa mke wa ule mwenye alikuwa ameolewa na Jesse. Alikuwa mtoto wa nje ya ndoa. That is what I came to understand. That's why he was rejected. Na alikuwa anakaa huko mpaka hata hawamkumbuki. But God had chosen who? David. So that person who is there still tending the little sheep. Yeah, anachunganga tu hao kondoo wachache. Maybe God is preparing somebody that you don't know. We need to go before the Lord again and re-ask. Tuende tuulize God, by who? Ni nani unataka? Sisi tumezunguka, tumechoka, tumechoka. Tumeomba, tumechoka. Lakini tunataka kujua sasa Mungu ni nani unataka aende mbele zetu. That is in Kenya. That is in the ministry. Everywhere penye unasikia mambo hayaendi vizuri, we need to ask God by who? That was my message today. Yes, let us go to God. Biblia inasema retrace your steps. Go back to the crossroads and ask for the ancient ways. And from those ancient ways, ask for the right way, the good way. Kuna ancient paths ambazo pia si mzuri. Yes, but there is a good way in among those ancient paths. Kuna njia iliyo mzuri. Na ndio Mungu anasema go back and ask for the ancient way. Go back and ask for with whom?
Who? Who will go for us? Who will go before us? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akisema tumwambie yes, huyo ndiye tutasimama nyuma yake. And then we will be successful. We will be successful and we will prosper. Hatutazunguka huu mlima tena vile tumezunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nifikishe hapo. Na Mungu awabariki sana. Ninataka tu usimame kwa miguu. Leo mtakayemtumikia. Kwa sababu hawa watu wamekuwa wakitumikia miungu mingine. They were always running away from God, then God restores them. But after all that Joshua had done, ukiangalia katika mlango wa 21 wa Joshua inasema ya kwamba Joshua did all the work that Moses the servant of God was supposed to do, lakini anafika mahali wakati anazeeka, Mungu anamwambia hapana, there is still a vast piece of land. Yaani kuna land kubwa sana ambayo bado haijanyakuliwa na iko mbele zako. And he was growing old. Now, Joshua, I said he was a good servant of God. Na alitumikia Mungu kwa moyo wake wote. Hakugeuka kutoka kwa Mungu. But he made mistakes. He made a mistake as a human being. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kosa moja alifanya. Joshua never mentored. Joshua never mentored anybody. Alifanya kazi peke yake. Na akamaliza kazi. Kwa hivyo wakati anazeeka na Mungu anamwambia sasa unaenda kuondoka, kama vile Moses alimwachia the baton, akamwambia sasa angalia mimi I am going to the way of all the earth, but I leave these people to you that you're going to lead them into entering the land of Canaan. Yeye hakuwa na mtu wa kuambia hizo instructions. Praise the name of the Lord. Akafail as a leader. He served God with all his heart. Akafanya kazi yote ambayo Mungu alimwambia afanye. Akapatia watu land ambayo alikuwa inatakana wapatie. But he failed as a leader because he did not have somebody to mentor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Biblia inasema wakati Joshua alikufa, wana wa Israeli waliendelea na kutenda dhambi. Because when there is no leadership, wakati watu hawana mtu wa kuwaelekeza, wakati watu hawana sheria, na Biblia inasema vizuri ya kwamba kwa muda mrefu Waisraeli walikuwa hawana sheria, hawana mfalme na hawana Mungu wa ukweli. That is the failure of Joshua as a leader. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wana wa Israeli wakakaa chini. Sasa wakasema tumeachwa. Hatuna kiongozi. Hatujaambiwa huyu fulani ndiye anaenda mbele zetu. Hatujaambiwa huyu ndiye atatuelekeza, lakini tumeachwa tu hivyo kama as a sheep that is scattered without a shepherd. Na Biblia inasema ya kwamba wakaenda mbele za Mungu na wakasema bado kuna Wakanaani ambao wanatakana tuwapige vita. Wakaenda mbele za Mungu sasa wakauliza, kwa sababu hatuna kiongozi, wewe Mungu unataka nani aende mbele zetu? We don't have a leader and we need to have a leader, kwa sababu you cannot go to war without a commander. Praise the name of the Lord. Hakuna army yenye inaenda kwa vita bila commander. So they had to have a commander who will lead them, who will go before them, mwenye atawaelekeza awaambie tukifika hapa tunaendanga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati waliomba Mungu, Mungu akamwambia, akawajibu akawaambia, Judah will go up and I have given the land into their hands. Praise the name of the Lord. Mungu akawaambia there is Judah. That was one of the tribes of Israel. Akawaambia sasa nimewapatia. Nimewapatia Judah waende mbele zenu. Nao Judah wakati waliambiwa nyinyi ndio mtaongoza hawa watu katika vita, wakasema ya kwamba hatuendi peke yetu. Haleluya. Hatuendi peke yetu, hata sisi tunahitaji msaada wa wengine. Wakageuka. Biblia inasema wakawaambia wa Reuben, watu wa tribe ya Reuben, ya kwamba nataka nyinyi, not Reuben but Simeon, Simeonites, their fellow Israelites. Wakawaambia endeni pamoja nasi tupiganie hii nchi ambayo sisi tunatakana tupewe, na nyinyi wakati mtakuwa mnapigana kwa ajili ya nchi yenu, tutaenenda pamoja nanyi, tutawasaidia, kwa sababu there is nobody who can make it alone. Bwana Yesu asifiwe.
So Juda wakatambua ya kwamba sisi hivi vita hatutaviweza peke yetu. We need our brethren. We need our brethren to go with us and help us to fight this battle. Angalia, si watu wa tribe ya Juda walijitoa wakasema, sisi pengine ndio tribe kubwa, wacha tuende. Lakini Biblia inasema ya kwamba walienda mbele za Mungu and they prayed. Israel as a whole wakasema ya kwamba hatuna mtu wa kuenda mbele zetu, so we have to go to the Lord and ask him again, who will go? Who will go before us? Ni nani atakuwa kiongozi wetu? Na ni nani ataenda mbele zetu? Kwa sababu ili tushinde vita ni lazima kupatikane na kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. I am coming, I am coming. Ninakuja kufika mahali ambapo nataka kufika. Anataka kusoma the book of First Kings chapter 20. First Kings chapter 20. And I want to start with the verse 20, verse 10. Biblia inasema ya kwamba then Ben-Hadad sent to him and said, The gods do so to me, and more also, if enough dust is left of Samaria for a handful of each of the people who follow me. So the king of Israel answered and said, tell him, let not the one who puts on his hammer boast like the one who takes it off. And it happened when Ben-Hadad heard this message, as he and the kings were drinking at the command post, that he said to his servants, get ready. And they got ready to attack the city. Suddenly a prophet approached Ahab, king of Israel, saying, thus says the Lord, have you seen this great multitude? Behold, I will deliver it unto your hand today, and you shall know that I am the Lord. So Ahab said, by whom? And he said, thus says the Lord, by the young leaders of the provinces. Then he said, who will set the battle in order? And he answered, you. Then he mustered the young leaders of the province, and there were 232. And after them he mustered all the people, all the children of Israel, 7,000. So they went out at noon. Meanwhile, Ben-Hadad and the 32 kings helping him were getting drunk at the command post. The young leaders of the provinces went out first, and then Ben-Hadad sent out a patrol, and they told him, saying, men are coming out of Samaria. Praise the name of the Lord. Wacha nifike hapo. Biblia inasema ya kwamba kuna wakati mfalme Ben-Hadad alikuwa wa Samaria. Alikusanya wafalme 32. Walikuwa wafalme 32. Alikuwa akuje against Judah, whose king was Ahab. Alafu akatumana, kwanza alikuwa ametumana akaambia Ahab ya kwamba kila kitu ulicho nacho ni changu. Nitakujia zile vitu ambazo uko nazo kwa ufalme wako ziwe zangu. Ahab akatumana kwa sababu alikuwa anaogopa. Akasema uchukue chenye unataka. Akarudi tena akarudisha report. Akamwambia hata wake zenu na watoto wenu pia wao ni wangu. Sasa mpaka hapo Ahab naye akakuwa mwanaume akasema hapana, haiwezekani. Na wakati alikuwa katika ile hali ya uoga, Biblia inasema kuna nabii alitokea na akamwambia ya kwamba usiogope, kwa sababu unaona hao wafalme wote wenye wamekusanywa nitawapeana mikononi mwako. Lakini Ahab was a king. He was a king. Na hakusema ho, hakujijaza. Hakufanya nini? Hakusema kwa sababu mimi ni mfalme na niko na army, let me prepare my army and go.